62 za kisasa, kati ya hizo 34 ni skuli za ghorofa ambazo zimejengwa kwa fedha za ahueni ya Uviko 19 zilizotolewa na Shirika la Fedha Duniani IMF, ambapo ndani ya skuli hizo kuna maabara ya kisasa, maktaba zenye ubora wa hali ya juu, vyoo vinavyoendana na mazingira halisi ya wanafunzi, kompyuta za kusomea sambamba na ofisi za walimu. Ujenzi wa skuli hizi za kisasa ambazo zina uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, ambapo lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuondoa changamoto iliyokuwepo ya msongamano wa madarasa pamoja na kutibu adha ya kuingia vipindi viwili asubuhi na mchana. Aidha, katika kuhakikisha walimu wanaishi mazingira mazuri, serikali imejenga nyumba 20 za walimu katika visiwa vidogo vidogo Tumbatu, Uzi, Jau, Makoongwe na Umoja. Hakuishia hapo. Kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, wamewekewa mazingira mazuri ya kujifunzia na kuhakikisha wazazi na walezi wanapewa ujuzi wa kuwalea watoto hao kulingana na mahitaji yao. Rais Dr. Mwinyi katika kipindi kifupi amefanikiwa kuboresha miundombinu ya elimu kwa kujenga madarasa 2273 katika shule kongwe Unguja na Pemba na ununuzi wa madawati 4012 kwa shule za msingi pamoja na viti na meza 35,610 kwa wanafunzi wa sekondari.
Aliahidi yajayo ni ruzuku ya ajira ya Nichukue fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwa niaba ya watendaji wote wa Sekta ya Elimu kumpa hongera sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili